Serikali imeweka utaratibu kwenye kila rasilimali. Rasilimali tunazo nyingi, misitu. Si tuna watu wa TFS. Si ndio eh? Zote ni rasilimali za nchi ambazo wote tunatakiwa tufaidike nazo. Sasa rasilimali maji ilishawekewa utaratibu kwa muda mrefu, sio sasa. Jukumu letu kubwa ni kusimamia rasilimali maji. Wewe ukiwa unataka kuanzisha skimu, yani unachomiliki wewe ni ile miundombinu. Kwa hii hadithi ndefu ili tujenge uelewa pamoja kwa. Sawa eh? Sawa. Sasa kuna kiangazi kikali. Baadhi ya chemchemi zetu zimepunguza maji. Tufanyeje? Sisi tunaamini sana kwenye majadiliano. Ningetamani kama tungekuwa na muda pia tungepitia, mngeona yanayojitokeza, yani ni yale yale. Tofauti tu ni watu. Sisi sio tuliokuwa wakati ule, lakini masuala ni yale yale. Unaona hii ndio ramani ya mradi. Sawa. Sijui umeona? Yani haya maombi yaliletwa miaka ya 88. Tumeelewana?
Mwanzoni tulikuwa tunapewa maji kuanzia Ijumaa jioni, alafu Jumatatu asubuhi maji yana. Kulikuwa kuna mgogoro na mashamba yalikuwa yanalimwa sehemu nyingi sana kule. Lakini ilivyobadilika hatujui kwamba ilibadilikaje, ikawa kwamba tunapewa kuanzia Jumamosi na Jumapili. Sasa ikipewa Jumamosi na Jumapili, Jumapili ndio maji yanafika na hapo hapo yanakatika. Sasa inakuwa sisi ukanda ya chini tunaathirika, hasa sisi katika eneo langu, mpaka imefikia watu wakaniambia sasa hali kama hii mpaka lini? Au sisi sio Tanzania? Kwa hiyo mheshimiwa, alikuwa naomba kama kuna uwezekano ile hali ya mwanzoni, kwa kweli ilikuwa ni kuanzia Ijumaa jioni, alafu inafungwa Jumatatu asubuhi, ilikuwa inatusaidia tena, mashamba yalikuwa yanalimwa mengi kuliko sasa hivi. Tungefanikiwa hivyo inshallah.
Ploti zote zilizolimwa sasa hivi ni hekta ngapi? Yaani block ngapi zilizolimwa na zipi zinahitaji maji kwa wingi? Sawa, tunaelewana eh? Nitapita mwenyewe lakini muanze kuandaa. Kwa nini nataka data hii? Itakuwa na kazi kubwa mbili. Ya kwanza ni kutatua tatizo tulilo nalo, lakini la pili kujua hitaji la watu wa chini. Kwa sababu nyinyi tukiwachimbia visima vingi kama tulivyofanya Oria pale, tukaongeza kule chini, tukaweka na sola, mtakuja kufuata maji huku. Si mnaelewa vizuri?
Swala ni kukubaliana hapa kwamba from now on hali ikiwa hivi hivi bana, hatujui hivyo vipimo vya sentimita, hata jiti hatujui kutumbukiza tukasoma. Si tunajua wazee, si tumekulia hayo maji ya kupima na kijiti bana, inawezekana sisi turudishe upendo, tukubali kutambuana, na hata ingewezekana tutengeneze group tu tunaambiana.
Naona kama vile tutaokoa kwa sababu kwa ratiba tulizojiwekea na utaratibu wa kufata maji, kufanya msaragambo kule juu msituni utatusaidia kuongeza maji, na tunawashukuru pia kijiji cha Mabogini kukubaliana wote kwa pamoja kuokoa hili janga lililotokea huku chini. Kwa hiyo kwa utaratibu huu wa leo, kwa kweli asilimia kubwa tutaokoa.
Leo hii tulikuwa katika eneo hili ambalo kuna banio au chukilo la maji kwa ajili ya wenzetu wa mradi wa maji wa Lomia, ambao ni mradi wa umwagiliaji unaotumia maji kutoka Mto Rau. Mto Rau unatumika pamoja na mradi huu na wadau wengine. Kumekuwa na malalamiko kuhusiana na matumizi ya maji. Chanzo kubwa ni kwa sababu ya uhaba wa maji ambayo umepungua kwa sababu ya ukame. Sisi kama bodi ya maji bonde ya Pangani tukaona tuchukue jukumu la kuwaita wadau wote, tukae tujadili kwa pamoja, tukubaliane namna bora ya kusimamia maji machache yaliyopo ili watu wote waweze kupata maji kidogo. Sheria yetu ya usimamizi wa rasilimali za maji, sheria namba 11 mwaka 2009, inatupa pia mamlaka ya kupitia upya vibali au kuvisimamisha kwa muda wakati wa kiangazi. Kwa hiyo ndicho tulichokuwa tukifanya hapa kwa muda huu. Tumesema ili wakulima wengine wasiathiriwe na uhaba wa maji, basi yale maji yaliyopo wale watu wa upande wa juu wayaachie, yawashukie pia ya wenzao wa upande wa chini ili wasiharibu mazao yao. Lakini pia sambamba na hilo tumekubaliana kwamba wakulima wasiongeze mashamba kwa sababu ya jambo hilo pia ndio litaweza kuchochea kuleta mgogoro wakati wa vipindi vya ukame. Kwa hiyo tupange mipango yetu ya matumizi ya maji kwa kuzingatia maji yaliyopo. Aidha katika mkutano huu tumefanya kwa pamoja kwa kushirikiana sisi na wenzetu wa Tume ya Umwagiliaji ambao ndio wanaosimamia skimu za umwagiliaji. Kwa hiyo tunashukuru sana wananchi wameitikia kwa vizuri kabisa, na tumekubaliana tutakutana tena hapa wiki ijayo siku kama hii ya leo ili Kwa pamoja tujiridhishe juu ya yale tuliyokubaliana, yapi yametekelezwa, changamoto zikoje, na tuweze kwenda kwa pamoja.